Pastor Francis Mwaura.
Na hudumu katika kanisa hili
I serve under this church,
EndDay Revival Ministry International
EndDay Revival Ministry International,
hapa katika mji wa Nakuru.
here in the town of Nakuru.
Nashukuru Mungu kwa sababu yako
I'm thankful to the Lord for you,
mahala popote unapotutazama ukiwa,
wherever you're watching us from.
nachukua fursa hii kukukaribisha.
I am taking this chance to welcome you.
Karibu sana uwe pamoja nasi
Welcome, welcome very much and be with us
wakati Mungu anapotunenea,
when the Lord is speaking to us,
na ili kwamba tukaweze kumfahamu zaidi
so that we can know Him more
na kujua njia zake.
and know His ways.
Mungu wetu ni Mungu mwema na ni mwaminifu,
Our God is good and is faithful,
kwa sababu neno lake linasema kila wakati anatuwazia mawazo mema, jinsi ambavyo ulikuwa,
and He makes it to be mad again the way it was.
na anaanza upya kutengeneza kile ambacho alikuwa anataka kutengeneza.
And He starts afresh, rebuilding what He wanted that to become.
Kwa hivyo hata nasi
So also us,
Mungu ako na mpango kama huo na sisi.
God has a plan like that for us.
Kuna ile image ako nayo ndani yake.
He has a clear image in His mind.
Unapotaka kutengeneza kitu unakuwa na result ndani ya kichwa chako,
When you want to create something, you always have the results in
maana unajuaga exactly ni nini unataka kutengeneza,
because you know exactly what you want to create.
na kwa hivyo nao udongo haunaga nyingine
So the man doesn't have something else,
ila ni kufanya mapenzi ya yule ambaye anatengeneza.
but the man doesn't have something else, but to work according to the one who is making it.
Bwana wetu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana ainuliwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kujifunza juu ya kunyenyekea mbele zake Bwana
So this morning, we are going to learn how to be humble in the presence of God and to work in His will
na kufanya mapenzi yake kulingana na mpango ambao ametupangia,
according to the plan He has for us.
kwa sababu ako na mpango juu ya maisha yetu,
Because He has a plan for our lives.
ako na mpango juu ya familia yako,
He has a plan over your family.
ako na mpango juu ya huduma yako.
He has a plan over your ministry.
Mambo haya yote ako na result ndani yake.
All these things He has results in Him.
Kile anachotaka ni uweze kutekeleza na kufika kiwango hicho.
What He wants is to make you to reach that level.
Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tutakaposikiliza na kutii maagizo ya Yesu,
And that's why the Bible says, when we listen and follow the instruction of Jesus,
naye Baba yake atafurahishwa nasi,
then His Father will be pleased by us,
na yeye na pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu
and Him and His Father, the Holy Spirit,
wataingia katika moyo wetu na kutengeneza makao hapo,
they will come into our hearts and build a home there.
kwa sababu kunaonekana mwelekeo unaelekea mahali ambapo Mungu anakupangia kuwa.
Because it is seen that we are going on the right path that Jesus wants us to go.
Bwana wetu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana atubariki sana.
God bless you.
Bwana atutende mambo mema tunapoenda kukaa katika mpango wake,
God do you well. As we are going to stay in His plan,
tunapoenda kujitayarisha ili kutimiza maagizo yake,
as we are going to prepare ourselves to go in His will,
ili kwamba tuweze kuwa kile ambacho anataka tuwe.
so that we can be like the way He wants us to be.
Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 5,
The Word of God in the book of Isaiah.
tukianzia hapo mlango wa kwanza,
Isaiah, starting from the beginning,
Biblia inatuambia ya kwamba na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
the Bible says,
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Hilo ndilo neno la Bwana.
that is the word of God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Kuna huyu jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mkulima, ambaye alielewa eneo ambalo alikuwa anaishi vyema,
There is this guy, he was a farmer, and he knew the place that he was residing very well.
na akaelewa mazao ama miti ama mazao ambayo alikuwa anataka kupanda.
And he Knew what he wanted to plant.
Alikuwa amefanya utafiti mzuri,
He had done his research,
maana Biblia inasema ya kwamba alienda kilimani, mahali ambapo ilikuwa inazaa vizuri sana.
because the Bible says he went up the mountain where there was fertile, where it was fertile and it had good.
Kwa hivyo huyu mtu hakuwa anabahatisha,
So this guy was not 50-50.
na akatafuta shamba mahala pale,
So he went and looked for a land there.
na alipopata shamba akalitengeneza vizuri sana,
And when he found the land, he created the land very well.
akaondoa mawe moja baada ya nyingine, ili mimea yake isisombwe na mawe,
He removed one stone after the other so that his plants cannot be destroyed by stones.
mimea yake isikose kukua ati kwa sababu ya mawe.
So that the plants cannot stop to grow because of the rocks.
Akaondoa kwekwe zote vizuri sana,
He removed each and everything that was there,
akarudi akatafuta mbegu iliyokuwa nzuri zaidi,
and he looked for the perfect seed.
ile ambayo ilikuwa na sifa nzuri sana,
The seed that had a lot of praises.
ile ambao watu ambao walikuwa wameipanda
The seed that had been planted by a lot of,
walikuwa wamepokea matokeo mazuri sana.
and the seed had good products.
Akatafuta fertilizer ama mbolea iliyokuwa nzuri sana,
He looked for the best fertilizer around,
na akatafuta wapanzi waliokuwa wazuri sana,
and he looked for the best farmers around.
wale ambao wangeweza kufanya kazi kulingana na vile ambavyo alitaka.
The farmers that could work according to his way.
Alipoweka mbegu ndani, akaanza kuplani vile ambavyo atavuna.
And when he planted his seed, he started planning how he will harvest the crops.
Biblia inasema akaenda kwa shamba lake katikati, akatengeneza mnara,
The Bible says he went into his garden in the middle and created
akarudi akatengeneza shinikizo,
and he created somewhere to stay,
mahali ambapo atakuwa akitengeneza zabibu zake,
somewhere where he will be producing his vines.
kwa sababu hakuwa anabahatisha,
Because he was not 50-50.
alikuwa amepanga mpango umepangika sawasawa.
He had the perfect plan for the farm.
Na baada ya hayo akaona zabibu zake zimemea vizuri,
And after that, the grapes grew very well.
na akaona zinaendelea kuweka matunda vizuri sana,
And he saw that the crops were growing very well.
akaona zimeanza kukomaa vizuri sana.
And he saw the fruits that were growing very well.
Lakini jambo moja likaanza kumsumbua kichwa.
But something started disturbing his mind.
Alipoangalia hizo zabibu vizuri,
When he looked at the grapes very well,
akaona hazikai vile ambavyo alitarajia zikae.
he saw the grapes were not coming according to what he had in his mind.
Maana Biblia inasema ikazaa zabibu mwitu.
Because the Bible says it grew wild grapes.
Sasa hajui shida ilitokea wapi,
So he didn't know where the problem came from.
kwa sababu yeye alifanya kile ambacho kinastahili,
Because he did what was required.
akatayarisha jinsi ambavyo ilistahili kabisa,
He prepared the land according to the way it was required.
akaweka fence kwa shamba lake, akapiga dawa ya kuondoa kwekwe,
He had a fence around the farm. He removed all the weeds from his farm.
akailimia vizuri ambavyo inafaa,
And he plowed very well the way it was supposed to be plowed.
akaweka ile inaitwa top dressing juu,
And he did top dressing to the trees
ili kwamba mazao yake iwe mazao mazuri.
so that his harvest could be there.
Sijui jambo hili linakufunza nini msikilizaji wangu, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati lilipozaa zabibu hizi,
I don't know what this thing is teaching you. But the Bible says, when the grapes came out,
alikaa chini akaita watu wa Yerusalemu,
he sat down and called the people
akauliza watu wa Yerusalemu, hebu sasa kujeni mukate hii kesi,
and asked people of Jerusalem, come and solve this case,
kwa sababu mimi imenitatiza.
because it has disturbed me.
Je, ni nini mimi sikufanya ambacho kilistahili kifanywe?
What did I not do that was supposed to be done?
Bwana apewe sifa.
Praise God.
We are not talking about the fruits.
Hatuongelee kuhusu matunda,
We are not talking about the grapes.
hatuongelee kuhusu mizabibu,
We are talking about us.
tunazungumzia kuhusu
We the Christians that we are called by God, so that we can serve him in all his ways.
sisi Wakristo ambao tumeitwa na Mungu ndio tukaweza kumtumikia kwa njia zake zote, si kwa njia zetu, kwa njia zake, kwa sababu ako na mpango mwema juu yetu.
It is not in our ways, but in his ways, because he has a plan for us. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana ainuliwe.
Praise God.
Umeitwa na Mungu siku ya leo.
You have been called by God today.
Amekupa kila kitu ambacho kinastahili.
He has given you everything that you are supposed to get.
Amekufanya kuwa mwana wake.
He has made you his son.
Maana Biblia inasema na wote waliomwamini akawapa uwezo wakawa wana wake.
Because the Bible says, all that believed in him, he gave them the power to be his children.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are the children of God.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the first thing.
Hiyo ni shamba mahala pazuri, mahala palipo na rutuba.
That is the garden somewhere that has good,
Ukiwa mwana wa
What is going to disturb you?
Ni nini hauna?
What don't you have?
Ni nini kitakuzuia kuingia na kutoka kwa Mungu?
What will bring you back from going to and coming out of God?
Kwa sababu ni kwenu nyumbani.
Because you are with the God.
Ningekuwa wewe ningempigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu amenifanya mwana wake.
Come and celebrate the Lord. Because he has made you his son.
Niko na every right ya kuingia kwa Mungu na kutoka na kulala na kukaa na kuitisha, kwa sababu ni baba yangu.
You have every right to enter in his house and coming out and sleeping and sitting and requesting because he's your father.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Ni mahali kilimani, mahali panazaa sana, mahali pazuri zaidi.
It is somewhere up the mountain, somewhere that is very productive, somewhere that is very good.
Una every protection.
There is every protection.
Hakuna kitu kitakachokuzuia wewe kuzaa.
Nothing can harm you. You from the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba akatengeneza hiyo shamba vizuri, akaondoa tumawe tuote, akaondoa tumiiba tuote.
he prepared the land very well. He removed all the stones. He removed all the thorns.
Dada na ndugu yangu, Mungu amekuondolea kila kitu ambacho kinakukwaza, amekupatia afya nzuri.
My brothers, the Lord is removing everything from your way. He has given you good health.
Kuna watu wanalia hospitalini, kuna watu hawana chakula, kuna watu hawawezi kuongea, kuna watu hawawezi kusikia.
There are some people in the hospital. There are some people who don't have food. There are some people who can speak. There are some people who can.
Wewe mawe haya Mungu amekuondolea ili uweze kuzaa.
You, God has brought all these things away from you so that you can bring good fruits.
Bwana apewe sifa. Ni nini kinakuzuia kuzaa?
Praise God. What is bringing you back?
Ni nini kinakuzuia kuzaa?
What is holding you back from?
Ni nini kinakuzuia kuzaa?
What is holding you back from?
Bwana apewe sifa.
Yeah.
Biblia ikasema ya kwamba miti ile ikazaa vizuri,
Praise God. The Bible says the trees grew very well.
ikazaa vizuri, matunda mema na makubwa,
The tree brought forward very good fruits and strong fruits, but they were wild fruits.
lakini ilikuwa zabibu mwitu. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Wewe unazaa zabibu gani?
What kind of grapes are you?
Wewe unazaa zabibu gani?
What kind of grapes are you bringing forth?
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Biblia ukisoma hapo chini inasema ya kwamba akaita watu waje wamusaidie.
The Bible says, when you go down there, it says, he called people to come and help him.
Ni nini atakachokifanya?
What can he do?
Wacha tusome, tuteremke hapo mstari wa 3.
Let us read. We go verse 3.
Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi, kati ya mimi na shamba langu la mizabibu, je, ni kazi gani nisiyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilitumai kuwa litazaa zabibu, mbona likazaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nawaambieni nitakalolitendea shamba langu la mizabibu. Nitaliondolea kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Lilipokosa kuzaa vile ambavyo alitaka,
When it did not bring what he wanted,
alihuzunika sana
he was very sorrowful.
na akafanya maamuzi,
And he made his decision.
na maamuzi hayakuwa mazuri, maana ilikuwa ni basi ya kazi nzuri aliyokuwa ameifanya.
And the decision was not good, because he had done a very good job.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Akasema kitu ya kwanza, nitaondoa kitalu chake,
He said the first thing, I will remove everything.
nitaondoa ukuta wake,
I will remove the wall,
so that kutoka sasa
so that beginning from now, it will not be a garden.
haitakuwa shamba, itakuwa ni njia, mahali watu watakanyaga.
It will be a road where people will be passing through.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Tumepewa nafasi ya kuweza kukaa nyumbani, ya kuweza kuzaa mazao
We have been given a chance so we can stay at home, so that we can have good harvest.
na kumfanya mwenye mazao haya
So that the one that is having the harvest, giving is we can move the fence so that he can raise the fence up,
aongeze fence, aongeze fence ipande juu, kwa sababu ndani kuna kitu cha dhamana,
because inside there's something that is good.
kuna kitu ambacho sasa analinda.
There is something that has to be protected.
Wakikuyu wanasema
The people in Kikuyu say,
ati mti ambao hauna matunda hata vijana hawarushiagi mawe,
a tree that has no fruits, even the young men do not throw stones at it.
lakini mti ambao uko na matunda wanarushaga mawe ndio matunda ianguke.
But the tree that has young men throw stones that the fruit can fall.
Kwa hivyo wewe ukiwa na matunda utahitaji fence nzuri
So when you have You need a good fence
kwa sababu shinikizo limetengenezwa.
because a fence has been made,
Niko tayari kutengeneza divai,
because it is ready to make wine.
siwezi achilia watoto waharibu matunda yangu.
So you cannot accept the children to destroy
Ulinzi ambao umepewa na Mungu
the capability that God has given you.
ni kwa sababu ya mazao yale ambayo anatarajia kutoka kwako.
It is because of the fruit that is expected from you.
Dada, amka kutoka usingizi.
Well, my sister, wake up from sleep.
Ndugu yangu, amka kutoka kwenye usingizi, ukatambue wewe uliitwa kwa mwito gani,
My brother, wake up from sleeping. So that you can know where you are.
ili usimamie hapo katika huo mwito.
So that you can stand there.
Mwenye shamba anapokuja kuvuna,
So when the gardener is coming to harvest,
asiondoe kitalu chake,
so he will not remove the fence.
asiondoe fence yake.
He will not remove the fence.
Usiwe mahali pa kukanyagiwa.
So that it cannot be a road that people will pass.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Ndio sababu unaona mtu akikataa kukaa katika njia za Bwana,
So that when you see someone refusing to stay in the ways of the Lord, you see the life that was going very well,
unaona maisha ambayo ilikuwa inaenda vizuri, all of a sudden ni kama imetembelewa.
all of a sudden it is starting to change.
Familia ambayo ilikuwa imesimama, watu ambao walikuwa wanaonekana wamependana,
A family that had stood well, people that were seen, they were loving each other.
unaona ni kama kumeingia ka upepo ndani,
You see that there is wind inside them.
inaanza kuswing,
It is moving, it is swinging.
inaanza kuswing.
It is swinging.
The more inaendelea ina swing na nguvu,
The more it's going, it is swinging.
mwisho inapomoka.
And at the end, it will fall.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Wandugu na wadada, the reason why God has told us this today,
My sister and my brother. Sababu ambayo Mungu ametuambia leo
it is because he have a purpose with us
ni kwa sababu alikuwa na sababu na sisi,
and he has a very good plans for us,
na alikuwa na mipango mema sana juu yetu,
because he expects a lot from us.
kwa sababu anategemea mazuri sana kutoka kwetu.
The way you see yourself here, it is not by mistake.
Vile wewe unajiona hapa, si kwa makosa.
God has a plan for you and he's waiting for you at his store there in heaven.
Mungu ako na mpango juu yako na anakungojea wewe, na anakungojea wewe. Amekuwekea mazao mahali pale mbinguni.
Bwana wetu apewe sifa. The Bible tells us that
Praise God. Biblia inatuambia sisi
there are places that are made for us.
kuna mahali ambapo pametengenezwa juu yetu,
All those who follow Jesus Christ,
wale ambao wanamsikiza na kufuata Yesu,
all those who will hear his instructions,
wale ambao wanasikiza maagizo yake,
and day after day he continues to mentor us
na siku baada ya siku anazidi kutufunza,
so that we become worthy
ndio tukaenda kukua wa maana, tukaenda kukaa na yeye.
to go and live with him. Bwana wetu apewe sifa.
Praise God.
Kila siku, kila siku Mungu anakupigisha hatua moja.
Each and every day, God is taking you to another step.
Kila siku anakupigisha hatua moja, kwa sababu huwezi funzwa hii kitu siku moja.
Each day, He moves you one step ahead. Because you cannot be taught eat this thing for one day.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Safari ya mbinguni ama wokovu
The journey of faith, or
sio jambo la dakika moja.
it's not a one day thing.
It's a long time journey ambayo utaenda pole pole,
Ni safari ya siku ndefu. That the Lord, that you will take it slow by slow.
na the more unasonga mbele, the more hata uchovu unapata,
And the more you keep on going forward, the more even you get tired.
na hata kuzeeka unaendelea kuzeeka.
Even getting old, you keep getting old.
Kwa hivyo safari hii inaendelea kuwa ngumu,
So this journey keeps getting harder.
naye mwenye kukushikilia
Now, even the one that is holding
hivyo hivyo ndio anaongezaga nguvu, anakushikilia na nguvu vizuri, na kwa sababu sasa umemjua vizuri,
is the one that is giving. He keeps giving you strength and holding you so that you have, because you have known him well,
unajuaga anakushikaga wapi.
he holds you.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Anajua ni pande gani unakuwaga umeinama, na wewe unajua ni pande gani anakujiaga.
He knows which side you are bent, and you know which side he is.
Kwa hivyo safari yenu inaendelea kuwa nzuri, na unaendelea sasa kuongea mambo mazuri kwa sababu mumejuana.
So your journey keeps getting better. You keep speaking good things because you have known him.
Hiyo ndio sababu Mungu anatuleta katika nyumba yake, ili tuendelee kujuana na yeye na tuendelee kujua ni nini anatakaga kutoka kwetu, ni utumishi gani anatakaga nitumike.
That is why God brings us to his house, so that we can know him, so that we can know what he wants to know from us. What kind of fellowship does he want me to feel?
Nikitumika pande hii sisikiagi kama.
When I serve in this side, I don't feel like it is like I'm doing right.
Bwana apewe sifa. Mtu mmoja akasema hapa kanisani katika ushuhuda,
Praise God. One person said here in church,
akija kanisani na akose kuimba,
when he or she comes to church without singing,
hata akiwa nyumbani anasikiaga ni kama sikuwa kanisani.
even when he or she is at home, he feels like he came.
Kuna kitu ambacho Hakiendi vizuri.
Something is not going well.
Anatambua mwito wake huko katika uimbaji.
So he or she knows that his calling or her calling is
Kama mwito wako huko katika uimbaji,
So when you know your calling is not from singing,
ukija na ukose kuimba,
when you come and you do not sing, you are not in church.
haukuwa kanisani. Mungu hakuweka register.
Your register was not.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Dada yangu, wewe yako ni gani?
What kind of fellowship do you think?
Ni gani hiyo usipofanya kanisani?
What is that one thing that if you do not do in church,
Watu wote wanajua mama Hana hakuwa.
people will know that you are not in church?
Bwana apewe sifa. Na kama wewe ukiwa kanisani ama kama hauko,
Praise God. So, and if you are in church or not in church, no one can know you have a problem.
haijulikanagi uko na shida. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana awabariki.
God bless you.
Bwana awatende mambo mema.
God do you well.
Bwana awainue.
God lift you.
Tunapoenda kuinua karama zetu, tunapoenda kujifahamu,
As we are going to lift our talents, as we are going to know ourselves,
tunapoenda kufahamu utumishi wetu,
when we are going to know our calling,
ili kwamba tusimame na kutumika.
so that we can rise and do our calling.
Naye Mungu aliye mwenye shamba
Now God, who is the owner of the land,
akafurahishwa na mazao ambayo tutazaa,
and he will be happy with the fruits that will bear.
kwa sababu hakuna kitu kingine Mungu ako na haja nacho.
Because there's nothing else that God is needing.
Haujaokoka ufanyie kitu kingine chochote.
You have not been saved to do anything else.
Yeye anataka matunda peke yake.
He wants fruits only.
Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba alituchagua sisi ili tuweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu.
And that's why Jesus says, he chose us so that we can bear fruits, fruits that will last.
Ndugu na dada, we are not seasonal.
My sister and brother, we are not seasonal.
Sisi si watu wa muda tu wa kupita.
We are not seasonal people.
Kama wewe ni mwimbaji, wacha mbegu ya uimbaji ikolee ndani yako.
If you are a singer, let the seed of singing grow in you.
Kama wewe ni kiongozi, wacha hiyo mbegu ikolee ndani yako.
If you are a leader, let the seed of leadership grow in you.
Hata ukiwa nyumbani, wewe kuwa kiongozi.
Even if you are at home, be a leader.
Hata ukiwa kazini, kuwa kiongozi.
Even when you are at work, be a leader.
Kwa sababu Biblia inasema matunda ya kudumu.
Because the Bible says long-lasting seed.
Na ndio sababu hata huyu mkulima alikuwa amejipanga sawasawa.
That's why this farmer had planned himself very well.
Haungetengeneza store kwa sababu ya vitu ambazo ni za kupita.
He had made a very good stock because of those.
Na haya ndiyo mawazo Mungu anatuwazia.
And these are the thoughts that God has for us.
Bwana wetu apewe sifa.
Praise God.
Bwana wetu ainuliwe kwa sababu ya kutufahamisha
Praise God. We thank God for lifting us, making us know
ya kwamba tuna jambo la kufanya mbele zake,
that there's something that we can do in His presence.
tuna utumishi wa kutumika mbele zake.
We have something to be served in His presence.
It doesn't matter the capacity you serve.
Haijalishi ni wapi unatumika.
It doesn't matter how people will see you.
Haijalishi vile watu wanakuona.
It doesn't matter how they will value you.
Haijalishi vile watu wanakufikiria.
You are important in front of God.
Wewe ni wa maana mbele za Mungu.
He has a good plan for you.
Ako na mpango mwema juu yako.
Just like everyone else.
Ni kama kila mtu vile alivyo.
Because yeye haangalii sura na kimo cha mtu.
Because he does not look in the outward of our appearance,
Lakini anaangalia mbegu ambayo aliweka ndani yako.
but he looks at the seed he has.
Dada yangu, tunza hiyo mbegu.
My sister, take care of that seed.
Ndugu yangu, tunza hiyo mbegu, na uweze kufanya kile ambacho alikutuma ili ukafanya,
My brother, take care of that seed. And so that you can do what he sent you to do.
na baraka na fadhili zake
And blessings and his grace, they will go with you.
zitaandamana pamoja nawe. Bwana akubariki, Bwana akutende mema.
God bless you. God do you well.
Nashukuru kwa sababu ya fursa na wakati huo
I'm thankful for this chance
ambao umechukua ili kunitazama
so that you have taken to see, to watch me
na kusikiliza kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
and to listen what God has put in me.
Na kwa hivyo wacha Bwana azidi kukubariki,
And so let God keep on blessing you and keep lifting you and doing you well.
azidi kukuinua na kukutenda mambo mema. Tunazidi kukukaribisha katika kanisa letu kwa njia moja ama nyingine.
We keep on welcoming you in our church in one way or the other.
Ikiwa uko Nakuru, tuko katika showground hapa Nakuru, na umekaribishwa sana.
If you are in Nakuru, we are in Nakuru Showground, up and in here in Nakuru, and you are very welcome.
Wewe uliye mbali,
Where you that you are away,
zidi kukaa katika mtandao wetu, na Mungu atazidi kukutenda mambo mema na atazidi kukuinua kwa sababu anaki.
keep on watching us in our channel, and God will keep on doing you well and will keep lifting you up. God do you well.
Mungu akutende mambo mema.
God bless you.
Amen.
Amen.